Ni Diamond Platnumz, Nasibu Abdul. Yeah, ameniinspire sana. Nimefanya cover sana za ngoma zake. Kaniimbisha sana yani, umeona? Yani nadhani kwenye siwezi kutaja ngoma zangu tano nazikubali afu na yeye asiwepo yani, kwa sababu ni mtu ambaye namkubali sana. Yeah. Yeah, Kiba nilikuwa napenda anavyofanya muziki wa live, yeah. Anafanya muziki fulani hivi live. Una enjoy, unajua eh? Yeah, nadhani ni watu wengi hata hiyo ni sifa yake moja ambayo watu wengi pia wanaipendelea kutoka kwake. Rayvanny, yeah, Rayvanny ni mbunifu sana. Nadhani hilo sina hata haja ya kulielezea sana kwa sababu hata shughuli yake unaielewa.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Jicho la Uswazi? Kwenye chocho ya Jicho la Uswazi leo ni time poa ambayo tunapenya mpaka pande za Combination Sound ambapo anapatikana brother wetu wa kuitwa Mani Water. Kunako game ya Bongo Flava kuna mengi ambayo yametokea kwenye mikono yake, lakini time ya sasa hivi tunamzungumzia kijana anaitwa Collerless ambao ni msanii mpya kutokea kwenye mikono ya Mani Water kutokea Combination Sound. Tukaona tupite hapa tupige story mbili tatu na Collerless tujue zile KWIO. Mambo vipi kwa poa?
Vipi? Goody goody.
Kola bwana, Collerless ni msanii mpya kutokea Combination Sound. Project ya kwanza KWIO. Kwa nini KWIO?
Ya, kwa nadhani ni kwa sababu ni kitu ambacho kilitenda. Tukaona ni kitu vizuri, ni vizuri tukipita nayo pia. Unajua eh? Yeah, so tumetengeneza kitu ambacho tunaamini kitakuwa impact. Yeah.
Nafasi ya Mani Water kwenye muziki kama producer ni kubwa sana. Ni vijana wengi wanaohitaji nafasi kwa Mani Water. Imekuwaje na ni kwa nini Mani Water amemchukua Collerless?
Nadhani ni kipaji, unajua yule ni mtu ambaye ni mkongwe kwenye game. Yeah, ni kwa muda mrefu yupo kwenye game na nadhani ni baadhi ya vigezo ambavyo alikuwa anavihitaji akaona ni mtu ambaye Collerless kama Collerless anavikidhi. That's why nikawa ni miongoni mwa combination sasa.
Kwa mara ya kwanza umekutana na Mani Water, vivyo vigezo unavyotuambia ni vipi? Cha kwanza ambacho alikiangalia na akakuhitaji kweli?
Nadhani niwe muwazi kwa sababu issue ya msanii yoyote bila nidhamu, kuwa humble ni vitu ambavyo lazima uwe navyo. So nadhani ni ukiondoa kipaji changu, vitu kama nidhamu ni nibeba pia. Yeah.
Sawa, tumeona project ya kwanza KWIO ambayo Mani Water ameifanya na mmeiachia. Plani na story jinsi ambavyo mmepanga na Mani Water, jinsi gani mziki wako uende, tutegemee kitu gani kutoka kwa Collerless?
Ni kwa mashabiki zangu niondoe, sababu sisi kama management kiujumla tutakuwa tuna mfululizo wa kazi. I mean back to back. Ya baada ya hii wategemea kitu kingine kizuri kizuri tena na zaidi yani. So niondoe hofu kabisa kwamba tumejipanga, hatujaja kujaribu. Ya hivyo yani.
Kama ambavyo nimesema mwanzo kwamba Mani Water ni mtu ambaye ana nafasi kubwa kwenye game ya Bongo Flava ya kimuziki. Kwa mara ya kwanza Collerless amekutana na Water, ni vitu gani ambavyo ulimwambia pengine vikamshawishi akusikilize?
Yeah. Nakumbuka kwa siku ya kwanza nilipata nafasi ya kwanza, ni mtu ambaye alitamani kunijua zaidi before yani. Baada ya kunisikiliza alitamani kunijua vizuri yani ni mtu aina gani, unajua eh? Yeah, so mimi ni mtu ambaye kama ukipata nafasi ya kuwa na mimi, vitu kama acapella nafanyaga sana na napenda kufanya sana acapella. So nadhani aliona kitu ndani yangu. Yeah, ukizingatia ni mtu ambaye ni mkongwe kwenye game. Yeah, takriban miaka hata 10 yupo ndani ya game. So ana uzoefu na alivyonisikia basi akapenda kitu ndani yangu. Yeah.
Sawa, game ya Bongo Flava ina changamoto nyingi sana, wasanii ni wengi sana, project ni nyingi sana kila kukicha. Binafsi unapotazama mziki na jinsi ambavyo unatazama project yako ya kwanza, unahisi game yako inahitaji nini zaidi kwa sasa?
Nadhani ni ubunifu. Yeah, ubunifu kwa sababu waliopo na wanaokuja, wanaosikia vitu ni vile vile.
Hakuna kipya.
Yeah, yani ukiwa ni mtu ambaye unasikia uzuri kwa hata wanaokuja waangalie. But nakupa tu yani kama homework hii. Nenda kaisikilize ngoma ya KWIO vizuri, utakuja kugundua ni ubunifu mkubwa umefanya na mimi yani. Sijisifii, ila natamani nao ukajiridhishe kwamba nachokiongea kina maana kweli.
Yeah, hivyo yani una game inahitaji ubunifu ili uonekane. So nadhani nikupe tu hivyo, kaiangalie. Sikiza mara mbili tatu utanielewa kwa nini aliongea hivi. Yeah.
Baada ya KWIO kuna project ambazo zipo tayari tutarajia kuziona pia mfululizo, au pia ni plani za kuingia tena studio na kurekodi?
No, yeah, yani say tuna ngoma hizo, yani sipati picha. Kwa hiyo ni intro tu ya mimi, but shughuli rasmi inakuja. Wajipange say. Tumejipanga, ngoma ni yani tuna mzigo wa kutosha. Tukianza kutoa hivi yani basi hata mwaka mzima yani tunaenda fresh tu yani hivyo yani. So nadhani sio watu wa kusema mpaka sasa hivi baada ya KWIO ndo tuingie tena studio. No, ni kuchagua tu ipi inafaa kwa muda huu wa Tanzania. Yeah.
Safari ya wasanii wengi kimuziki, anapoachia nyimbo yake ya kwanza, mara nyingi kumekuwa na backup ya mtu ambaye ameshamtangulia kwenye game na kwenye kumshirikisha msanii ambaye akashamtangulia, lakini Collerless KWIO amesimama mwenyewe. Uliona kwamba Collerless ina uwezo wa kufanya kitu bila kumhitaji mtu kwa sasa?
Ni colorless, colorless.
Colorless.
Rudia tena.
Lakini mwanzo alikuwa anaenda sawa. Colorless nasahau.
Yeah.
Sawa.
Colorless.
Inafanana. Sawa, vizuri. Collerless, kwenye safari ya kimuziki ya wasanii wengi, anapoachia project ya kwanza kabisa, mara nyingi anapenda amchukue mtu ambaye ameshatangulia kwenye game, kwa maana amshirikishe msanii ambaye tayari yupo kwenye muziki. Lakini Collerless kaachia project ambayo yupo yeye peke yake. Uliona kwamba ni time ambayo urelease tu project ya kwanza ukiwa peke yako na huhitaji kumshirikisha msanii?
Na management kiujumla tulijadili hilo. Yeah, tulijadili hilo na tukapendelea Watanzania wajue, yani wajue nina uwezo gani kwanza. First of all, yani tulivyoliona hilo tukaona kuna haja ya Watanzania kuelewa ni mtu fulani ambaye atabebwa na collab tu. Unajua tungeanza na collab tu, sio kama tunashindwa. Yeah, hatushindwi, ila tungependelea kuanza na collab pia ingeonekana maybe siwezi mimi kusimama peke yangu mpaka nimtegemee mtu, umeona? So management ikapendekeza wazo ambalo lilikuwa ni zuri sana kwamba uoneshe uwezo wako kwanza, watu waamini katika uwezo wako kwanza, ili hata itapokuja collab watu hawatakuwa tena na shaka. Yeah, hivyo yani.
Collerless, kwenye safari yako ya muziki, kabla hujafanya hata project ya kwanza, naamini kuna wasanii ambao wapo kwenye game na ulikuwa unakaa unawasikiliza, unaangalia jinsi ambavyo wanafanya game. Wasanii wanne watano hivi ambao Collerless anawasikilizaga na anapenda wanachokifanya kwenye game.
Yeah, ni wengi sana ise. Ni wengi, wasanii wengi nawakubali, but naona watatu watakuwa safi. Yeah, wa kwanza nitaanza Homeboy Rayvanny. Yeah, Rayvanny ni mbunifu sana. Nadhani hilo sina hata haja ya kulielezea sana kwa sababu hata shughuli yake unaielewa. Yeah.
Kwa sababu Homeboy,
So Homeboy tu, yani Homeboy sio kigezo tosha, but ni mbunifu sana, ni mbunifu sana. Hilo nadhani kila mtu analielewa. But namba 2 kwangu ni Diamond Platnumz, Nasibu Abdul. Yeah, ameniinspire sana. Nimefanya cover sana za ngoma zake. Kaniimbisha sana yani, umeona? Yani nadhani kwenye siwezi kutaja ngoma zangu tano nazikubali afu na yeye asiwepo yani, kwa sababu ni mtu ambaye namkubali sana. Yeah. Watatu kwangu ni Kiba. Yeah, Kiba nilikuwa napenda anapofanya muziki wa live. Yeah, anafanya muziki fulani hivi live. Una enjoy, unajua eh. Yeah, nadhani ni watu wengi hata hiyo ni sifa yake moja ambayo watu wengi pia wanaipendelea kutoka kwake. Yeah, hivyo yani.
Rayvanny, Diamond Platnumz na Ali. Project ya pili tunasema mmoja ashushe collab na Collerless. Yupi wewe ambaye utapendekeza wewe wa kwanza? Wote najua tunaweza kufanya nao project, lakini wa kwanza kwenye project ya pili.
Project ya pili. Hilo nadhani tuliachie management. Management itapendekeza ni yupi.
Management pia inakusikiliza msanii, maoni yako.
Sawa, nitatoa option zangu ni hizo. But management itanisaidia uchaguzi wa hili jambo. Yeah.
Sawa, pengine tuachane na Diamond, tuachane na Ali kwanza, lakini turudi kwa Homeboy Rayvanny. Yeah, kama Homeboy na kupresent kitaa chenu Mbeya City, una plani zozote za kufanya project na Rayvanny?
Naposema namkubali na maana na wish pia kufanya naye kazi. Yeah, huwezi jua one day tunaweza tukafanya.
Yeah, na naamini kitakuwa ni kitu kikubwa sana. Yeah, hivyo.
Sawa, Tanzania kwa mara ya kwanza wamekufahamu kupitia KWIO. Yule ambaye hajapata nafasi na anahitaji kuendelea kukufahamu COLLERLESS ili aendelee kukuona kwenye mitandao ya kijamii pia na nini, Instagram wapi, COLLERLESS anatumia majina gani?
Yeah, Instagram natumia COLLERLESS CS, hiyo ni official account yangu, na YouTube pia natumia COLLERLESS. Yeah, unaandika Collar then space then less. Yeah, YouTube napatikana hivyo. Wasahau pia kusubscribe kwa sababu nimeachia ngoma yangu kama hivyo inaitwa KWIO, inafanya vizuri pia. So comment zao, wasisahau kusubscribe na kulike hivyo yani.
Na wale ambao washakusupport kwenye KWIO, wameshare au wameangalia, wamekupa comment za kukusifia na nini, yani shukrani zako kwao.
Yeah. Napenda kuwashukuru sana kwa sababu unajua tasnia yetu inaenda inasogea kama kitu kizuri kinasapotiwa. Nashukuru sana kwa wale wote waliosupport kazi yangu hiyo. Mungu awajalie heri. Yeah, hivyo yani.
Alafu nilikuwa nimesahau na mwenyewe nilikuwa nachapia badala ya COLLERLESS nasema COLLERLESS. Kwa nini COLLERLESS?
Yeah, ni COLLERLESS. Unajua COLLERLESS ni yeah, COLLERLESS ni zile niseme ni t-shirt ambazo au kitu chochote ambacho hakina kola. Umeona eh? So nadhani mimi kama COLLERLESS hapa jina limekuja kwa sababu kwanza ni ambassador wa kuna aina fulani ya suit tunazitengeneza, wanatengeneza, so mimi ni ambassador natumika kuzitangaza pia.
Kama hii uliotinga.
Hii nayo ni COLLERLESS pia. Nadhani kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri kwenye video yangu utakutana na zile suti. Ni suti fulani za kinyamwezi kali, yeah, kali. Hazina kola. So nadhani hata jina la COLLERLESS pia imeisha mule. Ukipata nafasi tazama video kwa makini utaona ni sio moja wala mbili, ni aina fulani za suti kali sana. Ukitazama utanielewa kwa nini nimesema hivi. Yeah.
Ndio definition ya COLLERLESS. Kwa kwenye mziki utakuwa ni zile suti sasa.
Yeah. Uko sawa, uko sawa. Yeah, ni hivyo. Nazitangaza mimi kama ambassador. Yeah, hivyo yani.
COLLERLESS bana, umeniambia COLLERLESS ni aina fulani ya nguo fulani vikali sana smart. Sasa najiuliza COLLERLESS ambayo ni nguo na mziki ambao wanaufanya COLLERLESS, uhusiano wake mpaka ukaamua kwamba kwenye mziki pia ngoja niwe COLLERLESS.
Yeah, ni ubunifu. Ni ubunifu. Sometimes mtu anakuwa ana jina ambalo maana halina. Yeah, so nadhani ni ubunifu. Ni ubunifu. Tuliita COLLERLESS kwa sababu COLLERLESS anapokuwa na kitu anachokijaribu anachokibrand pia kinakuwa. Umeona eh? So ni ubunifu, wacha vyote viende kwa pamoja. Yeah, na linawezekana hilo.
Tukuze jina la mziki, tukuze na brand.
Yeah, kabisa yani.
Sawa bwana Kola, tumepiga story nyingi, nikushukuru kwa time yako, nikutakie heri ya safari yako ya muziki, lakini pia itakuwa sio mbaya kama utapenda kuwaimbia, kama ni nyimbo ambayo ni KWIO au project yote ambayo huwaga unapenda kuimba ukiwa studio.
Ah, okay, hamna tabu kuhusu hilo. Unajua mimi ni mtu ambaye napenda sana live eh. So nikiwapa kionjo nadhani watapendeza zaidi. Hichi kibao kinaitwa KWIO, ishatoka sasa, iko YouTube. Unaweza kuipata kupitia YouTube ukiandika COLLERLESS utaipata ngoma inaitwa KWIO. Yeah. Yeah, it's all about here wanted man named COLLERLESS from CS Combination Sound. Ngoma inaitwa KWIO, usiache kuangalia on YouTube. Yeah. Me I wanna stay with you, KWIO, yeah. Oh na na na, I don't need to waste your time, oh no more. Yeah. Mjuba nshapenda selewi somo. Eh, kaila ila inakata kwako ntaleta sema motoka. Your love baby stimulation, skin ukitaka njo tukeshe. Malo, malova, malo, yeah, yeah, yeah. Yeah, it's your boy here, wanted man named COLLERLESS from CS Combination Sound. Unatazama Jicho la Uswazi.
Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.